Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me williamnjugunanational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Mama wa mvuvi aliyepotea kutoka Nakuru, Brian Odhiambo, amezua hisia kali baada ya kudai kuwa alijaribu kuhongwa ili aachane na kesi dhidi ya maafisa wa huduma ya wanyamapori Kenya KWS wanaoshukiwa kumteka mwanawe Brian aliyeripotiwa kupotea mnamo Januari 18, 2025 karibu na Ziwa Nakuru baada ya kudaiwa kukamatwa na maafisa wa KWS. Mama yake Bi Elizabeth Auma amesema kuwa mtu mmoja aliyejitambulisha kama Hosea alijaribu kumshawishi kwa kusema, "Taja bei yako, tuachane na hii kesi." Alikataa, akawasilisha taarifa hiyo kwa DCI kama ushahidi wa jaribio la kuhujumu haki. Katika podcast hii tunachambua undani wa kesi hii ya kusikitisha ambayo sasa imepelekea maafisa 6 wa KWS kufikishwa mahakamani kwa mashtaka ya utekaji nyara kwa nia ya kumficha Odhiambo. Wameshikiliwa katika gereza la GK Nakuru hadi uamuzi wa dhamana utakaotolewa Mei tarehe 12, 2025. Kesi hii imeibua maswali mengi kuhusu usalama wa raia katika maeneo ya hifadhi, matumizi mabaya ya mamlaka na vitisho vinavyowakumba wale wanaotafuta haki kwa wapendwa wao waliopotea. Tunawaalika wananchi wote kuendelea kushinikiza uwajibikaji wa maafisa wa serikali na kuunga mkono familia ya Odhiambo katika juhudi zao za kutafuta haki. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.